Oh yes, ahlani wasahalani, karibu sana mdau, karibu sana mwanafamilia wa Mashishi TV, the brand of East Africa, tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, sehemu pekee ambao tunazikusanya habari za kimichezo kutoka hapa ndani na hata nje, na kisha tunazileta kwako ili kusudi kuweza kujua na kujifunza mengi zaidi kwenye yale ambayo yanakuwa yanajiri kwenye upande wa kimichezo. E bwana, haya ni maajabu ambayo Lionel Messi ameendelea kuyafanya kwenye upande wa soka, akiwa ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa anaelekea ukingoni, lakini ndio kwanza anaonekana kuwa na upepo wa kupendwa na kukubalika zaidi na soka lake ambayo analifanya, huku akimwacha Cristiano Ronaldo kwa umbali fulani hivi. Yes, usiku wa jana Lionel Messi ametwaa Ballon d'Or yake ya nane. Yaani toka aanze soka hii ni Ballon d'Or yake ya nane kuchukua kwenye hizi tuzo. Hii picha ni ya mwaka 2009 alipotoa kwa mara ya kwanza. Leo tena ni miaka 14 baadaye. Anasema ni the greatest player to have ever play the game. Mshukuru Mungu amekupa nafasi ya kuona ukuu wa Lionel Messi. Tutapata Lionel Messi mwingine, sijui itakuwaje, lakini itakuwepo. This is a promise you Babla. Huyo ni mchambuzi wa soka, huyo mzee wa Jambia akiandika andiko hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Comment, watu wanasema nini? Huyu anasema kama unaona za mchongo kafanya na wewe mchongo kama utaki kufa. Mimi nilikuwa nasubiri mstari wa mwisho. Huyu anasema my best football ever kuwahi kutokea katika hii generation. Yani sijui kama atatokea mwingine kama yeye walahi. Huyu anasema hizi tuzo kumbe wanatoaga kuangalia kimo. FIFA's baby boy wins again. This I will promise you. Anasema tunakubaliana, huyu ndo the baddest man in the planet. By the way, ukitaka kuziona jezi za mafanikio za mwamba huyu katika misimu yote aliyoshinda tuzo hii, tembelea ukurasa. Okay, sawa, hatuna shida. Hapa anasema hapa Babla hata kuwepo. Anasema yani nilivyokuwa nawasikiliza wachambuzi wa hapa Bongo, nilichojifunza kwenye hoja zao kuhusu Haaland, mimi nilikuwa naona ni za kutia huruma tu. Okay, anasema wengine huwa wanamshadadia upuuzi tu, kwa vigezo gani mpaka apewe hiyo tuzo kama hana ubia na wenye tuzo? Kama yeye mwenyewe kasema Haaland alistahili kuchukua, ninyi machawa wake mnamuita the greatest kwa lipi? Mnajificha kwenye World Cup. Ana World Cup ngapi kwenye zile saba za mwanzo? Once you are someone's slave, you will always be. You crown, are you thinking? Okay, sawa, Kiingereza hapa kimetambaa. Anasema ilishapangwa awe Messi, hawakosi sababu. Akitokea mchezaji mwingine kashinda kombe la dunia watakwambia Messi ana magoli mengi, na akitokea mwingine ana magoli mengi watakwambia Messi kashinda kombe la dunia. Hili jarida la michezo la Ufaransa ni janja janja sana. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau. Anasema boom, I will promise you Babla, violence, violence na vitu kama hivyo. My God, I now sleep in peace. Okay, sawa. Anasema wenye makasiriko wasisahau kunywa maji mengi kabla ya kulala. Hii asubuhi tuamke wote kwa pamoja tukiwa sawa, hatutaki wengine waamke kwa Profesa Janabi. Yes, hizo ni comment za wadau kuhusiana na ushindi wa Lionel Messi kwenye tuzo za Ballon d'Or, huku akichukua Ballon d'Or yake ya nane katika historia. Ya kwanza alichukua mwaka 2009, hii ni 2023. Oh, the greatest of all time, yani GOAT. Asante sana, endelea kutufuatilia kwa kubonyeza button ya subscribe kutoka hapa Mashishi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu.